Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Karibu sana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Mimi naitwa Sheikhani Mzaina, asante kwa kutuchagua, lakini usisahau kulike pamoja na kuacha mawazo yako kwenye comment hapo chini. Lakini kama wewe ni mpya kabisa, usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Moja kwa moja Ijumaa ya leo tunaanza udukuzi kwa kulitazama gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe limeandika Majaliwa tumejikita kuzalisha ziada. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari Leo pia limeandika serikali yachoshwa ujenzi hafifu barabara, habari katika ukurasa wa 4. Simbachawene aagiza uwezi mitandaoni wakamatwe, habari katika ukurasa wa 3. RUGEMALIRA huru, familia yaishukuru serikali, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti la Habari Leo limeandika kijaji avionya vyombo vya habari, habari katika ukurasa wa 3. Mahakama yatoa masharti isimu ndugu kesi ya Mbowe, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika NMB yashinda tuzo 4 za kimataifa, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo, na hivi ndivyo ambavyo limeandika Habari Leo Ijumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo Mwananchi mikononi mwangu, lenyewe limeandika karibu nyumbani, RUGEMALIRA alivyohitimisha siku 1550 maisha gerezani, aenda kanisani kushukuru, aomba apumzike, ataongea. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika mashahidi 20, vielelezo 16, kesi ya Ole Sabaya, habari katika ukurasa wa 5 gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika kizungumkuti, ushahidi kesi ya Mbowe, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni wanafunzi wanaodai kutapeliwa wafukuzwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika Rais CWT asimamishwa mwenyewe aeleza chanzo, habari katika ukurasa wa 4. NMB yabeba tuzo 4 za umahiri kimataifa, habari katika ukurasa wa 17 wa gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti la Uhuru Ijumaa ya leo, habari iliyopewa kipaumbele ni wananchi wafunguka urais 2025. Sasa ndugu zangu, rais mwanamke tutamweka mwaka 2025. Ndugu zangu, mwaka 2025 tukifanya vitu vyetu vizuri, tukishikamana, tukimweka rais wetu, tutakutana hapa kwa furaha kubwa sana, kwa furaha kubwa sana. Rais Samia Suluhu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Rais Samia apewe heshima 2025, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. RUGEMALIRA arejea uraiani, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Mkazi Bariadi adaiwa kujifungua mnyama, habari katika ukurasa wa 15. Tanzania kuongoza kilimo cha michikichi na uzalishaji wa mawese, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Uhuru Ijumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tuligeukia gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Nipashe Ijumaa ya leo, habari iliyopewa kipaumbele RUGEMALIRA, sina kinyongo na mtu, ni baada ya kuachiwa huru, vilio vya furaha vya tanda, mwenyewe aanzia kanisani, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika ilivyokuwa mabishano saa 3 kesi ya Mbowe, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika Msekwa asema Rais Samia ameeleweka, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Azua taharuki kwa kudai kajifungua mnyama Kalungu yeye, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Nipashe. Nipashe michezo limeandika Gomez, Simba ipo tayari kwa mikiki, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti la Jamvi la Habari ninalo mikononi mwangu Ijumaa ya leo, lenyewe limeandika Majaliwa, serikali imedhamiria kuendeleza kilimo, akagua shamba la michikichi Kigoma na kufurahishwa na maendeleo yake, asema serikali imejipanga kuokoa bilioni 400.
zinazotumika kuagiza mafuta ya kula kila mwaka. Jeshi la magereza lakamilisha kupanda hekta 500, lengo ni kufikia hekta 2000. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Rais Samia ateua wawili, ni akina nani hao? Ukurasa wa 4 umeandika kwa urefu zaidi. Watumishi afya kulamba bilioni 3 ni posho za wale waliokuwa mstari wa mbele mapambano ya korona. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika DPP amwachia huru Rugemalira akimbilia kanisani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini pia serikali kuleta mashahidi 20 kumkabili Sabaya. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Messi anyamazishwa katika mechi yake ya kwanza akiichezea PSG. Habari katika ukurasa wa 21. NMB yashinda tuzo 4 za kimataifa kwa mwaka 2021. Habari ni katika ukurasa wa 6. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo Ijumaa, tukianza na gazeti la Mwanaspoti lenyewe kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika Bocco Simba hii ni moto, ataja mbadala wa Luis Chama, awatoa hofu mashabiki, Gomez abadili mbinu. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Zahera amaliza mechi, atoa mbinu za kibabe masaa kupaa usiku na dege la kukodi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti pia limeandika Premier League Ijumaa ni Newcastle versus Leeds United saa 4 kamili usiku. Undani wa taarifa hii pia upo katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Tumalize udukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti la Champion Ijumaa lenye habari iliyopewa kipaumbele ni huku Yanga ikisota kwa vikosi hivi Simba haiachi kitu. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani, na hapa pana vikosi vitatu ikiwa ni 3-5-2, 4-4-2 na 4-3-3. Kikosi chochote kinawapelekea moto huyo Sako, bora Yanga wasiende uwanjani. Habari katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Yanga ya wazidi ujanja wa Nigeria, Nabi awapa nyota wake watatu mbinu za kuwaua wa Nigeria. Lakini pia one team one dream, asubuhi tu twendeni wenye nchi, Simba versus TP Mazembe. Lakini pia gazeti la Champion limeandika ratiba hapa ya mechi mbalimbali za mwishoni mwa wiki: Liverpool versus Crystal Palace, Burnley versus Arsenal, West Ham versus Manchester United, Tottenham versus Chelsea. Hizi ni mechi za wikendi hii, na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, lakini usisahau kutufuata Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV.